Concept nyingine ambayo inabidi uifahamu wakati unazungumza personal finance na yes, personal finance management inaitwa cash flow, ambapo cash flow ni kama tunasema ndio kiini cha mambo yote tunapozungumza kwenye personal finance management. Unapozungumzia masuala ya personal finance management, swala la cash flow is very important, ndio kama kiini, ambapo kwa urahisi tu, kwa lugha nyepesi, tunapozungumzia cash flow unazungumzia fedha zinazoingia kwako na zile ambazo zinatoka kwako. Kama wewe uko hapa, chochote kinachoingia na kulinganisha na kile ambacho kinatoka, hapa ndio tunasema this is cash flow. Pesa inayoingia na ile ambayo inatoka ndio tunaita cash flow. Sasa in principle, ukiona cash flow yako inakuwa ina negative, yaani tofauti kati ya pesa inayoingia na pesa inayotoka. Ukiona cash flow yako inakuwa negative, maana yake ni kwamba more money coming in than going out. Maana yake unaingiza pesa zaidi kuliko vile ambavyo unazitoa nje. Kwa maana unatengeneza pesa zaidi kuliko vile ambavyo unazitumia. Lakini ukiona the opposite kwamba imekuwa cash flow yako ni negative, tafasiri yake ni kwamba unatumia zaidi kuliko vile ambavyo unapata pesa. Pesa inayoingia kwako ni ndogo ikilinganishwa na ile inayotoka. Most likely hapo utakuwa unaanza kugenerate madeni, utakuwa unaanza kugenerate madeni, ambapo ndio tunasema hizo ndio key issues za kuziangalia kwenye cash flow. So always inatakiwa ustrive for positive cash flow, inakuwa inakutengenezea mazingira mazuri ya kuwa na financial independence.